Wachungaji, mimi ni mtoto wa mchungaji. Yapo mambo ambayo tunayaweza na kuna yapo mambo tunayaweza vizuri, na katika yale vizuri kuna jambo tunaliweza sana. Yako mambo matatu ambayo watoto wa wachungaji wote wa Tanzania, dhehebu lolote, tunayaweza sana. Matatu. Moja ni kupiga vyombo vya muziki. Hilo bwana hatupati nalo tabu. Watoto wa wachungaji hilo tuko nalo vizuri tu. Jambo la pili, kufungua kurasa za Biblia. Maana nyumbani utake usitake, ukionyesha usingizi ndio utaongeza baada ya jioni. Kwa hiyo kurasa za Biblia sisi tunacheza nazo kama tunavyotaka. Jambo la tatu ni watoto wa kiume, watoto wa wachungaji kuchagua pisi kali kwa ajili ya kuoa. Hilo tuko vizuri. Wewe umemwona mke wa God Love aliyekuja hapa, chuma. Angalia bwana alichokifanya hapa bwana harusi siku ya leo. Hajaleta kinyonge madhabahuni. Pisi kali iko hapa. Jambo lolote likitokea, bibi harusi anabebeka. Yaani unaweza kumweka begani ukakimbia naye. Ukiona kuna matope unambeba mgongoni. Kuna wengine Mungu ametujalia wake zetu walikuwa wembamba, lakini sasa hivi kidogo ameongezeka. Kama ningekuwa nacheza naye blues, nikigeukia huku ukutani huku mbele, utadhani nakusogeza kabati la vyombo, yaani kwa sababu ametanuka sana. Sehemu pekee ninaweza kumbeba ni kwenye maombi, hilo naweza. Lakini kwenye matope, moto, nini, kila mtu ashinde mechi zake mwenyewe. Bwana Mushi, tunakaribisha sana bwana harusi kwa ajili ya bibi harusi. Tunakushukuru umedumisha chama chetu. Pisi ni kali inapostika Instagram.